Yaani kwa nini wewe ufanye wewe kama wewe? Yaani nini shida? Kwa nini ufanye mwenyewe wakati mko wawili au watatu? Kwa sababu kuna kamishna mpaka zina watu watatu. Jambo linafanyika, anajua naibu tu, kamishna hajui. Inakuwaje? Inakuwa haijakaa sawa eh? Jambo anafanya kamishna, naibu hajui. Tafsiri ya kushirikiana ni moja. Mnapofanya jambo likiwa jema ni la wote, likiwa baya mtamtupia nani? Ndio pale tunaweza kutafutiana lawama eh? Hata mimi sijahusika, alikuwa anahusika fulani. Tukatae hivyo vitu. Kama bovu liwe letu wote, kama zuri liwe letu sote, lisiwe la mtu mmoja. Lakini jambo lingine ambalo napenda kusema, alisema mwalimu wetu, uongozi sio safari ya mtu mmoja eh. Nafikiri inatembea bado kwenye ushirikiano. Twendeni tukafanye kazi, tuheshimiane, tusidharauliane sisi kama sisi, lakini mwisho wa siku tuishi katika utaratibu kama Katibu Seneta alivyokwisha kusema kwamba mwisho wa siku tuna taratibu, TAHLISO na taratibu zake. Sawa eh? Tufuate zile taratibu ili tusichukiane. Mimi kwenye utaratibu nawaeleza ukweli. Mimi ni mwalimu. Inaweza kafika wakati nika apply nani formula za kiwalimu alafu kumbe inakukosea eh. Ila tu ndo zile maongozi yako ya aina tatu. Sasa wakati huo una mudi ile ya kutaka kuwa treated, yani ile demokrasia, afu mimi nina apply dictatorship itakusumbua. Kwa hiyo mimi nafikiri kila mtu atambue wajibu wake, yani uko hapo kwa sababu gani. Lakini niwaambieni kitu. Sio kwamba mmeteuliwa eti kwa sababu nyinyi ni wazuri. Ni kazi zenu tu. Kuna watu wengine hata sura hapa hazijulikani, ila kazi zao ndo zimewatambulisha. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba kilichokuleta hapa wewe sio umaarufu wako, ni kazi yako. Ninaomba kazi yako ukaiendeleze. Nawaambieni tena, tunaangaliwa. Kila mtu anatuangalia. Mwalimu amesema tutaona watafanya nini. Kila mtu anatuangalia saa hizi. Hebu tuendeni tukawape surprise. Tena surprise kubwa sana. Yaani tukawape surprise. Yaani kila ambacho walikuwa wanakifikiria, yani kiwe tofauti na ambacho sisi tunacho. Lakini yote tutayafanya na surprise tutatoa kama tutazungumza the same language. Tofauti na hapo, wale tena, mbona fulani yuko hivi, pale hamna kitu. Inakuwa haijakaa sawa. Lakini jambo lingine ambalo nataka kusema hapa, sasa hivi dunia imegeuka kidogo eh. Sasa hivi duniani mambo ni mengi, sawa eh? Sasa hivi taasisi ni nyingi duniani. Na taasisi hizi zimekuja zikitudolishia. Doli doli, eh? Anakuja na dola eh, doli doli, anakuletea hivi. Doli doli. Umekaa kwenye kikao siku moja, doli doli una 500,000, eh? Doli doli umekaa siku mbili una milioni. Wapo hivyo, wanakuja hivyo. Naomba tuwe very sensitive. Taasisi inapokufuata inataka kufanya kazi na wewe, make sure umejiridhisha. Na chonde chonde, msije mkaingia makubaliano na taasisi yoyote bila kutushirikisha.